Mambo vipi? Nyosha mkono hivi kama una amani. Nyosha mkono kama unamkubali Mama Samia. Ambaye anyoshi mwambie aache uchawi. CCM oye! Kuapishwa pamoja na Mheshimiwa udiwani wa kata hii ya Nduruma anayesubiri kuapishwa. Viongozi wa dini mliokuwepo hapa, nimemwona Sheikh ametufanyia dua. Wazee wangu na viongozi wa mila, viongozi wa matawi mliokuwepo hapa, kuanzia na wenye viti wenu mpaka na jumuiya zenu wote, ndugu zangu wananchi wote wa Nduruma, Bwana asifiwe sana. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naamini wote mnanifahamu na wengi wenu nawafahamu. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya ya sisi kuweza kuwepo siku ya leo. Lakini la pili niwape pole viongozi wa chama na wananchi wa Marurani kwa kupoteza kiongozi mwenzetu. Poleni sana. Tunatamani tungejumuika pamoja, lakini tuna kazi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunayo, ambayo imetufanya na sisi kuwepo hapa, mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, shina kwa shina, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, shuka tunawaachia wenyewe. CCM oye! Ndugu zangu, la pili, waliotangulia kuongea wameongea mengi, nitambue lakini kipekee uwepo wa mheshimiwa mbunge anaenda kumaliza muda wake, kijana mdogo kabisa kama alivyosema. CCM oye! Na kama mnavyofahamu makoti yetu sisi ni ya kuazimana, unamaliza wewe unavua, anavaa mwingine, unasonga mbele, ukija baadaye unaweza kurudia koti. Hapo vipi? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa mambo matatu, na MC ongeza sauti itoshe kabisa mpaka majumbani wasikie. Kwa mambo matatu. La kwanza, kila baada ya miaka 5 chama cha siasa kinazunguka kutoa ahadi yake kwa wananchi. Tunakuja kwa mabosi wetu. Mabosi wa vyama vyovyote vya siasa ni wananchi. Tunarudi kwenu kuja kuwaomba ridhaa ya kuenda kuweza kuwatumikia ninyi mabosi wetu, ili tushike dola na tuweze kuunda serikali ili tufanikishe kuwahudumia. Miaka 5 iliyopita tulitengeneza ilani ya uchaguzi ambayo ni mambo tunayowaahidi tunaenda kuyafanya. Niseme Chama cha Mapinduzi kama alivyosema Mheshimiwa Noah Saputu Mollel, ambayo yeye ndiyo tulimpa bendera ya kuweza kutuwakilisha jimbo letu la Arumeru Magharibi, imefanyika vizuri na nimpongeze kwa hilo. Nasema haya kwa sababu mimi nilikuwa msimamizi wa ilani hiyo na bado ni msimamizi wa ilani inayokuja. Ndugu zangu, mengi yamefanywa Nduruma mnafahamu, lakini Chama cha Mapinduzi toka 1977 tarehe 2 tarehe 5 mwezi wa pili kilipozaliwa tumefanya mambo mengi. Ndugu zangu, ilikuwa ukitoka hapa wazee wanafahamu. Na mimi washukuru sana wazee kwa kutoka kwa wingi, mmetutia moyo sana. Mungu awabariki. Ilikuwa ukitoka hapa kwenda Dar es Salaam Unatumia siku 3 mpaka 4 mpaka ufike. Lakini sasa hivi ukitoka kwenda Dar es Salaam unatumia masaa 10, 8. Unateleza tu. Mwenyekiti wa kata, unateleza tu mpaka tunafika. CCM oye! Alafu kuna mtu anakaa anasema eti hamna kilichofanyika. Unajua mama, tatizo wanda sana kujizima data. Sisi tunawaambia wawashe data. Haiwezekani wewe unapita kwenye lami. Chama chetu tumejipanga vizuri sana. Chama chetu tunajua cha kufanya. Chama chetu tuna mikakati iliyopangiliwa vizuri sana. Ndio maana tunaandaa ilani. Una uwezo wa kuhoji, na tunaposhika serikali na kuiunda tunarudi kuwasimamia. Nani kama CCM?
Hakuna.
Vijana vijana. CCM CCM ra. Na mwenye wivu ajinyonge. CCM oye! Ndugu zangu, tumempokea juzi Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamama mahiri sana, rais wetu na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa Tanzania. Na mimi nilikuwa mmoja wa mjumbe wa mkutano mkuu tuliompitisha, na tuna sababu za kumpitisha. Ndani ya miaka yake 4 ofisini amefanya mambo makubwa sana. Yote yameelezwa na mbunge ambaye anaenda kumaliza muda wake. Hatuna haja ya kurudia. Tunaona kwa macho hapa barabara ilikuwa mbele miezi kweli ikaja ikarekebishwa ili iweze kupitika, lakini hakuwa na maneno mengi. Katika nchi nzima akasema kila wilaya kuwepo na hospitali ya wilaya. Mheshimiwa mbunge ameelezea kwetu, lakini ukienda Meru ipo, Longido ipo, Monduli usiseme, Arusha mjini gorofa linaendelea. CCM oye! Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nani kama Chama cha Mapinduzi?
Hakuna.
Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ni engine, ni lidude limejipanga. Watu wanaona ndani ya miaka hiyo ndege, miaka 5 ndege 8. Jana Mheshimiwa Rais mwenyewe kasema 8 zimetua, na kwenye ilani yetu tumesema kwanza miaka 5 inayokuja tunapiga 8 zingine, ajira kwa vijana iongezeke. CCM oye! SGR inakuja Arusha, lakini kabla ijaja VETA iwekwe ili elimu itoke kwa vijana isaidie. Hatuwezi kuleta reli alafu tunatafuta mtu wa kwenda kung'oa vyuma, umeme umefanyaje? Kwa nini VETA isitolewe pale, elimu ikapatikana, wanafunzi wakajifunza, watu wakawa na elimu ya kutosha, wakajiajiri wenyewe vijana wa kutosha, wakati unateleza kwenye SGR tu namna hiyo. CCM oye! Waulize wanaweza? Wanajua hata? Ngoja tuwaambie. Hapa Nduruma, ilani inayokuja kuna mashamba hapa, si ndio? Mheshimiwa Rais jana amesema linagawanywa, nusu inapelekwa BBT, Build Better Tomorrow, ni program ya Wizara ya Kilimo kwa ajili ya vijana waweze yakatokatwa, waende pale walime, waweze kujiajiri. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Sehemu nyingine inaangaliwa, inaandaliwa makazi ya watu. Hapo vipi? Yaani chama kinakaa kinaangalia vijana, ajira inahitajika, tufanye nini? Tuna eneo, tulitumiaje kwa ajili ya vijana? Tufanyeje? Tutengeneze better build better tomorrow. Jenga kesho iliyo
Bora.
kesho ni nani? Si vijana?
Ndio.
Tunasema vijana ni taifa la nini?
La kesho.
Lakini lazima vijana hawa wapate ajira, Lazima vijana hawa wajikwamue kwenye uchumi, na wakijikwamua kwenye uchumi waweze kusaidia jamii inayowazunguka. Hapo vipi? Nani kama Chama cha Mapinduzi? Ndugu zangu, mambo ni mengi, na sisi tunatengeneza kitu kinaitwa ilani. Siku tunafika wapi? CCM oye! Sasa wao wanaweza wapi? Unamdanganya nani? Unajua mzee, yale mambo ya kujizima data, mimi nawaambiaga watu acheni, washa data. Unajua wapo kuna viji maneno maneno hata hapa tulipo, wapo wanatoka CCM hivi, maneno umeona pale kaongea hivi. Hatudanganyi, tunaandika humu ndani. Mwambie acha uongo tena, mwambie shindwa katika jina la Yesu. Tunaandika humu. Hapa kuna mradi wa maji, ujenzi wa mradi wa skimu ya maji, ukarabati Manyile Marurani maji moto. CCM oye! Imeandikwa, tumetafiti. Wakati Mheshimiwa Noah anatekeleza ilani aliyopewa, na sisi chama tunasikiliza changamoto. Si tulikuja au hatukuja? Amkutueleza? CCM oye! Tukayafanyia kazi, akaingizwa kwenye ilani. Sasa ni utekelezaji, na anaenda kuchukua mskanyo wa utekelezaji kwenye jimbo ni nani? Dr. Yohana Kwe. Hapo vipi? Hamjapona kweli hapo? Na diwani usiseme kwenye masuala ya namba shule eh? Ye kazi yake anacheka tu bana, acha kuniiga mimi, wewe anacheka tu ndugu yangu. CCM oye! Anaweza kweli kweli, yuko vizuri. Kumwambia mheshimiwa diwani kuna 1 2 3, rekebika, na anakaa kwenye mstari. Mheshimiwa mbunge wetu mwamba kabisa, jamani, daktari wa binadamu eh? Maana yake mambo ya afya nini? Mambo ya afya nini? Yameisha. Alafu sio bado ni mwalimu wa madaktari. Chezea CCM wewe. CCM oye! Mwamba huyu chuma.
Hii ni raha utamu?
Hiki ni chuma cha Arumeru. Mnong'oneze mwenzako, mwambie chuma cha Arumeru.
Hii ni raha utamu?
Namna hiyo. Naomba ukae mheshimiwa. Wasifu wake ni mkubwa sana. Msomi, ukisoma inajaa kama kitabu namna hii. Tutasoma ukurasa kama 500 hivi. Kasoma nini, kafanya nini, amekuwa wapi, amekuwaje, amefanya nini? Sio kwamba na Samuel diwani anayesubiri kuapishwa aweze kuja kupiga maneno na wewe. DJ tuletee mwamba huyu. DJ acha wivu. CCM oye! Nduruma punga mkono na